Akiandika kupitia mtandao wa X, msemaji wa jeshi la Israel anayezungumza kwa Kiarabu, Avichay Adraee, alisema kwamba kiasi cha wakazi 480,000 wa jiji hilo tayari walikuwa wameshakimbia na kwamba jeshi sasa lingetumia nguvu zisizo mfano dhidi ya wapiganaji wa Hamas na makundi mengine Gaza. Israel imekuwa ikishambulia jiji la Gaza kwa mashambulio ya anga na mizinga kwa dhamira ya kulitwaa kabisa jiji hilo, ikiwa ni mwaka wa pili sasa tangu vita hivyo vilivyougeuza ukanda wa Gaza kuwa gofu na wakazi wake maiti, majeruhi ama wakiwa kwenye ukingo wa balaa la njaa. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa unakisia kuwa jiji la Gaza linakaliwa na watu milioni 1, na ikiwa kauli ya msemaji huyo wa jeshi la Israel ni ya kweli, hivyo inamaanisha kwa wastani nusu ya wakazi hao hawapo tena. Hata hivyo, sehemu kubwa ya wakazi wa jiji hilo wanaripotiwa kukaidi amri ya kuhama iliyotolewa na Israeli, wakioji kuwa hapana mahali palipo salama ndani ya ukanda mzima wa Gaza. Hatupajui pa kwenda, wanatuambia twende kusini. Sina hema, sina pesa ya kukodi gari, hakuna mmiliki wa gari anayekubali kunichukua. Sasa mtu kama mie niende wapi na sina pesa wala hema wala gharama za usafiri? Mtu hata watoto wake wanamshinda kuwalisha kwenye hali hii, alisema Zuil Abane, mmoja wa Wapalestina hao. Kwa wengi kama Sanaa Abane, mwanamke mtu mzima na mgonjwa wa saratani, alijaribu kuondoka lakini bado analalamika madhila na mateso anayokumbana nayo. Ni maisha ya motoni. Lakini kwa nini yote haya? Tumewafanya nini hadi watufanyie hivi? Tunafukuzwa, twende wapi? Kosa letu nini? Watoto wetu wamewakosea nini? Mimi naugua saratani. Kosa langu ni lipi hadi niteswe hivi? Je, hili si jambo la fedhea kwao? Alisema mwanamke huyo. Uvamizi huo wa jeshi la Israel dhidi ya jiji la Gaza unaungwa mkono na Marekani unafanyika wakati jopo la uchunguzi la Umoja wa Mataifa likiituhumu Israel kwa kufanya mauaji ya kimbali kwenye ukanda wa Gaza na kuwanyoshea kidole cha lawama moja kwa moja Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na maafisa wengine wa ngazi za juu kwa kuchochea uhalifu huo. Israel imekataa matokeo hayo ya uchunguzi na kuyaita upotoshaji na uongo. Siku ya Alhamisi, Septemba 18, Marekani kwa mara nyingine tena ilipiga kura ya veto kuzuia azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa lilokuwa liangazie usitishwaji wa mapambano, likiendeleza utamaduni wake wa kila siku kuilinda Israel dhidi ya shinikizo la kimataifa. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Kama umependa habari hii, usisahau kulike, kusubscribe, kukomenti pia na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wenyewe waweze kuwa sehemu ya BMTV Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.